Kama itapita Simba well and good katika hizo 9 means 10 kwenda kuendelea, lakini Simba kufikisha alama 9 uwezekano huo upo. Kwa mchezaji wa kimataifa umsubiri zaidi ya mwaka kupe chochote, hiyo inakuwa ngumu, kwa sababu kile anachokifanya Mutale pengine Chasambi anakifanya ama nani Barua anakifanya ama mchezaji mwingine anakifanya.
Ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Aishi Manula?
Ya, ni wakati sahihi kabisa.
Msimbazi Simba ambao wameshafika kule Tunisia kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya Jumapili. Simba mchezo wao wa mwisho nyumbani ametoka kushinda dhidi ya Sfaxien. Wanaelekea sasa kule ugenini. Katika msimamo wao timu takriban tatu wote wana alama sawa. Simba ana kazi kubwa ya kufanya.
Kazi kubwa mno kwa sababu hata huyu Faction naye pia ana matumaini ya kusogea sababu ana uwezo kufikisha alama 9 ambazo so far hakuna timu iliyofikisha. Na anapofikisha alama 9 means kuna wengine watafikia hapo ni 9 na means akifikisha 9 means kuna timu zingine hazitoweza kufikisha hizo 9. Kwa hiyo anapiga hesabu hizo na unaona kabisa mchezo ambao ni finali yake ni dhidi ya Simba. Afu mchezo unakuwa ugumu katika sehemu hizi mbili. Kwanza ni finali ya hawa Faction, sababu wanajua tukifungwa mchezo huu automatic tumejiondoa, tukidondosha alama yote na tukitoka sare tumejiondoa katika hizi mbio. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unaona mchezo uliopita dhidi ya Simba Dar es Salaam haukumalizika katika hali ya kulikuwa na vurugu kubwa sana, na wale wanaona mchezo ule hawakustahili kufungwa, wameonewa zaidi mpaka wamepoteza ule mchezo. Na baada ya mchezo nadhani vurugu uliziona zilizotokea. Kwa hiyo wale ulipizaji wao kisasi ni kwenda kupata matokeo dhidi ya Simba na kuthibitisha kwamba Dar es Salaam sisi hatukustahili kufungwa. Kwa hiyo mchezo huo nao pia utakwenda hivyo, kwa sababu kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji hawakuridhika na yale matokeo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu mgumu mgumu. Lakini Simba kama atapata alama moja kama si zote tatu katika mchezo huu, atajiweka katika nafasi nzuri sana ya kuingia katika hatua inayofuata, kwa sababu sasa hivi ana alama 6. Akipata alama moja na bado inafa anacheza back to back ugenini. Anacheza Tunisia then anaenda kucheza Angola. Na akipata alama moja katika hizi mechi mbili, akipata alama zaidi au zaidi ya moja, atajiwekea matumaini makubwa katika mchezo wa mwisho ambao atamaliza Dar es Salaam dhidi ya Constantine. Kama akishinda atakwenda katika hatua ya robo finali. Na kinyume cha hapo, kama atapoteza hata michezo miwili, atalazimu ashinde mchezo wa mwisho na kuangalia nani kamaliza katika hatua bora ya kwenda katika hatua ya robo finali, ili hesabu hizo asizipige, inabidi apate alama yoyote ugenini aje kumalizia na mchezo huu wa nyumbani dhidi ya Constantine ili aweke katika hatua, aende katika hatua ya nane bora.
Ni vyema mwalimu Fadlu Davids kwenda kujilinda kwanza, kupata angalau alama moja, ama aende akapishane nao kuzitafuta alama zote tatu.
Katika mpira inavyokuwa, kwa klabu ya Simba ilipofikia na kucheza na Faction, huwezi ukawaza nenda kutafuta alama moja, unakwenda kutafuta alama tatu, ikishindikana ndio upate moja. Kwa hiyo hata mwalimu atakuwa hivyo kwamba twendeni, lakini kwa heshima kwamba tusiwe na papara ya kutafuta matokeo. Matokeo tutatafuta baada ya kuona trend za wenzetu uwanjani. Ukiangalia mechi ya Simba walivyokwenda kucheza na wale Waarabu kule Libya, watu tulijua mchezo utakuwa mgumu, lakini Simba aliweza kumanage na mwisho wa siku akapata sare kule, akaja kushinda Dar es Salaam. Kwa hiyo hata yeye akienda akiwa na heshima na ulinzi bora, alama moja kule itakuwa alama muhimu sana ugenini kuja nayo nyumbani, kwa sababu ukiangalia katika michezo ya sasa hivi kila mtu kashinda nyumbani kwake, kasoro Constantine ambaye alishinda kwa Faction. Na mwisho wa siku mimi naona kuna timu mbili, naweza timu mbili kati ya zile tatu zinaweza ikamaliza na alama 9 na timu moja ikapita hapo. Kwa hiyo kama itapita Simba well and good katika hizo 9 means 10 kwenda kuendelea, lakini Simba kufikisha alama 9 uwezekano huo upo. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuja kuangalia wewe na huyu mliofanana ile head to head ama wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo akipata alama moja ugenini, kama zinashindikana tatu asilazimishe, kwa sababu mchezo sio finali kwake, kuna michezo mingine miwili. Kwa hiyo kama akipata moja itakuwa alama muhimu sana ya kumbusi kuingia katika hatua inayofuata kama atashinda mchezo wa mwisho.
Elie Mpanzu Master ameanza kuwa mjadala, anazungumzwa hivi sasa, mechi tatu tangu aanze kuitumikia klabu ya Simba. Kuna wapo ambao wanaosema hajaonyesha, lakini kuna wengine wameenda mbali zaidi na kusema sio chaguo sahihi kwa mwalimu Fadlu Davids katika dirisha hili dogo la usajili. Wewe Master, Mpanzu unamuonaje?
Najua mchezaji Mpanzu ukimwangalia kwa Yaani akupe matokeo katika hii mechi mitatu utakuwa unamuonea, kwa sababu kwanza angalia trend ya usajili ya Mpanzu. Mpanzu amesajiliwa na alikuwa muda mrefu sana pale Simba. Amekaa muda mrefu bila kucheza michezo ya ushindani. Kwa hiyo baada ya kufunguliwa dirisha la usajili, wale walifanya ni formality tu za kukamilisha usajili wake na kuanza kucheza. Kwa hiyo ana muda mrefu hajatumika katika michezo ya ushindani. Najua huyu alichelewa, nadhani Simba walikuwa wanapambana naye tangia dirisha kubwa, lakini ikashindikana kwa sababu ya hali ya mkataba. Lakini alipomaliza mkataba tu kule huku dirisha la usajili limefungwa, lakini naona hapa na zaidi ya miezi miwili yupo Tanzania anafanya mazoezi. Kwa hiyo hakucheza mchezo ya ushindani. Kwa sasa anajaribu ku regain ile level fitness yake ili mradi aendane na wenzake. Hilo la kwanza. Ni mgeni katika ligi kuu na mambo, lakini ukimwangalia utaona huyu ni mchezaji, kwa sababu mchezaji unamhukumu kwa the way anavyojiposition, anapotouch mpira, anavyoachia, unajua kama huyu ni mchezaji. Kinachotakiwa ni kucope tu na wenzake na kupata ile fitness level, the way walivyokuwa level ya ushindani na wenzake. Nadhani ataingia katika system na pengine atarudi kwa maana kwa sasa ukimhukumu kwa mechi mbili tatu utakuwa unamuonea. Kilicho bora kinaonekana tu. Kwa hiyo ukitaka kumhukumu au afanye makubwa katika hizi mechi tatu itakuwa bado. Na kuna wachezaji wa aina mbili. Kuna mchezaji mwingine akiingia moja kwa moja anakuja kukliki na kuanza kunini, lakini kuna uwezekano pia mchezaji akaingia kidogo kidogo na mwisho wa siku akaja kuwa star katika hii timu.
Joshua Mutale inasemekana huenda katika dirisha dogo hili la usajili huenda akakatwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mapema sana, wangempatia muda.
Aisha Joshua Mutale kwa kweli hajafanya vile Simba walivyotarajia. Wakati wanamsajili akitokea kule Zambia, waliona wametibu katika sehemu ya kiungo wa pembeni ama winga. Lakini licha kupata nafasi mara kwa mara, yeye hajaonyesha na inamuia vigumu na ukiambiwa anakatwa dirisha hili dogo, pamoja ni haraka kwa miezi 6, lakini kwa timu zetu na nature za ligi zetu huku, mchezaji wa kimataifa umsubiri zaidi ya mwaka kupe chochote, hiyo inakuwa ngumu, kwa sababu kile anachokifanya Mutale pengine Chasambi anakifanya ama nani Barua anakifanya ama mchezaji mwingine anakifanya. Kwa hiyo mwalimu option yake inakuwa iliyo bora zaidi ya kumwacha huyu, lakini bado mwalimu huyu Fadlu bado anampa nafasi, kwa sababu mechi hadi mechi utamuona kama anaanzia benchi, lakini anapata nafasi angalau dakika kadhaa tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo kama watamwacha kwa kile alichokionyesha kwa miezi 6, bado haja deliver the way Simba walivyotarajia. Alianza vizuri na ndio maana hata mchezo wa kwanza ule the way alivyocheza wakajua kama kwa tumepata SGR, lakini naona umeme taratibu unaisha, na kwa kuvumilia kwa mchezaji wa nje kwa kiwango alichoonyesha, wanamuona pengine mwalimu kaona yani hatakuwa kwa haraka the way tunavyohitaji, kwa hiyo nafasi yake achukue mwingine. Mimi sitaona ajabu kama wataachana naye na kutafuta option nyingine kuja kuleta pale Simba.
Ndio. Hassane Imoro kutokea kule Benin anahusishwa hivi sasa na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni chaguo sahihi katika dirisha hili dogo la usajili?
Ya, kama kuna mapungufu katika klabu ya Simba, na ndio unaona kama umesema Mutale Joshua Mutale haja deliver the way walivyotarajia, pamoja bado ni mapema. Na klabu ya Simba unaona kwa mfano wakati inaanza ligi watu wengi walijua kwamba Simba ataenda bado ajenga kikosi na bado yupo katika ujenzi wa kikosi, lakini kwa matokeo aliyopata katika kipindi hiki cha msimu wa kwanza anatamanisha na yeye pia pengine anakuwa na tamaa kwamba nimemaliza raundi ya kwanza naongoza ligi nikiwa na alama 40 michezo 15. Kwa nini nisipige hesabu michezo 15 iliyopita kusudi nibebe ubingwa? Kwa sababu possible pia Simba kabeba ubingwa na leo tofauti na vile awali. Kimataifa ameingia katika group stage michezo mitatu ya awali ana alama 6. Unaelewa? Alama bado michezo mitatu. Kwa hiyo ana dream kwamba kwa why nisiingie robo finali kwa kufanya vizuri michezo mitatu iliyobakia. Kwa hiyo anaona kabisa kama alikuwa na nia tunajenga kikosi, matokeo yote tukiyopata ni njiani, kapata matokeo yaliyo bora, na binadamu tulivyo, kama ukipata kilicho bora unataka upate kilicho bora zaidi. Ndio maana wanajaribu kutoa baadhi ya wachezaji ambao hawajadeliver, kuwaingiza wachezaji wengine katika maeneo yale ambayo yana mapungufu. Kwa hiyo usajili huu ambao unavuma, kama atafanikiwa kumpata itakuwa njia bora kwa Simba, kwa sababu bado kuna mashimo mle, kwa sababu anajenga kikosi haijakamilika 100%. Ndio unaona bado kuna mashimo. Kwa hiyo mwalimu anaona kama jinsi gani tutafikia mashimo na kupata wachezaji wengine mbadala kuangalia kuja kufix yale mashimo kuenda vizuri. Kwa hiyo bado Simba pengine kama hawa dream moja kwa moja mbele za kamera kama hivi na watu kwamba tunakwenda kutoa ubingwa mwaka huu, tunatamani kutoa ubingwa, lakini ndani ya mioyo yao, nafsi zao wanatamani, kwa sababu michezo 15 wanaongoza ligi, waliwezaje washindwe hii 15 inayofuata? Kwa hiyo wanajaribu kujiweka jitihada kwamba pengine michezo 15 tukifanya vizuri, kwa sababu sasa hivi Kila mmoja akishinda, tuseme ashinde mechi zake, Simba atakuwa na nafasi kubwa ya kubeba ubingwa kwa sababu yeye anaongoza na michezo yote ipo sawa. Kwa hiyo utafanyaje ili mwenzako unapokutana naye Simba na Yanga pengine mechi yao inaweza kuwa ya maamuzi. Ili nikabiliane na Yanga inabidi niongeze nguvu ili nije kukabiliana naye. Sare itanisaidia wakati au wengine naenda kwa kung'ota. Ndio hivyo, lakini unaweza ukashinda kwa wengine kuja kwa Yanga ukakwama, Yanga akachukua ubingwa. Kwa hiyo anatamani, anaanza kutamani sasa, kuna uwezekano nikikosa bahati mbaya, lakini naweza nikikaza nikapata ubingwa. Kwa hiyo kwa matokeo na trend inavyokwenda timu katika ujenzi, ndio maana wanajaribu kuongeza wachezaji wengine ili timu iwe imara, kwa sababu hapo tunaposema Simba haijawa imara kwa 100% na haijafika hata ile 70%. Ipo katika 40% na 60 hapa katikati. 40 na 60, 50 plus ama inakuja inakataa. Kwa hiyo nataka wajenge timu iliyo imara kusudi wajue kabisa kwa msimu huu tunaingia kwa lengo la kutoa ubingwa baada ya kikosi chao kuimarisha na kuwa kikosi imara. Ndio maana haya maingizo na matamanio ya wachezaji wengine kuingia.
Master, tumalizie na hili. Ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Aishi Manula?
Ya, ni wakati sahihi kabisa kwa sababu Manula ameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa sana, hilo la kwanza. La pili, inaonekana kama hakuna imani tena kati ya Simba na Manula. Pande zote mbili, kila mmoja hamwamini mwenzake. Kama imefikia hivyo, wai wasiangalie maisha mengine. Wakampa yeye aendelee na maisha yake na Simba akaendelea na maisha yake. Kwa mfano, ukiangalia misimu mitatu iliyopita, huwezi kuiona Simba bila Manula. Lakini kwa sasa unaona Simba hata Manula kama hayupo kwa sababu kuna yule Kamara anafanya vizuri. Msimu uliopita walipambana kidogo, baadaye Lakred akaja kuchukua nafasi akafanya vizuri. Kwa hiyo kama mchezaji humtumii na huna imani naye, mnamalizana kwa usalama, maisha mengine huko mbele yaendelee.
Shukrani sana.
Karibu tena.